Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu tena tuko katika kipindi cha kujifunza somo la kusamehe. Nilifundisha kipindi kilichopita na sasa tena ni kipindi kingine, na ninaomba nianze kwa maombi alafu tuendelee. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa ili tujifunze neno lako linaloweza kutuponya na kutufungua na kukaribisha Roho Mtakatifu uwe mwalimu mahili katika somo hili. Nami najinyenyekesha kwako na kila mmoja ambaye yuko katika kusikiliza na mleta kwako Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie katika hili somo. Tunanyenyekea kwako tukiomba katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Namshukuru Mungu tena tuko katika somo letu la kusamehe kama ambavyo tulijifunza kipindi kilichopita. Naendelea tena wakati mwingine, bado nilisema nitaendelea na somo letu hili na nitakuwa nasoma andiko lile lile wakati tutakapoendelea. Sasa naanza tena kusoma Injili ya Yohana sura ya 8 ule mstari wa 31 kama ambavyo nilisoma kipindi kilichopita. Nitasoma tena. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Nizidi kukutia moyo kwamba tunapoendelea kujifunza somo hili la kusamehe, utapata ukweli. Ule ukweli ndio utakao kuweka huru katika hili neno la Mungu, na utafurahi utakapokuwa huru kukaa moyoni mwako, hujambeba mtu, hujabeba chuki, wala hujawa na fitina na mtu. Si kwamba vitu hivyo havipo, vitakuwepo, lakini utapata neema, utapata msaada wa Mungu wa kukufanya uviweke pembeni, vikae nje, ubaki na amani, ubaki na furaha. Na kadri utakavyoendelea kujifunza, utagundua kwamba ulikuwa umekaa kwenye kifungo ambacho ulikuwa hujui. Kutokusamehe ni kifungo kibaya sana, na kutokuomba msamaha ni kifungo kibaya. Na ninasema mtu ambaye hayuko tayari kuomba msamaha, ninasema hicho ni kiburi. Kiburi, Mungu hapendezwi na watu wenye kiburi. Tunaendelea sasa. Nataka nikuambie kwamba nimekwisha kukuombea na nimekuombea wakati mwingine kwamba Mungu akupe uwezo na maarifa ya kuelewa kweli ya kusamehe wote waliokukosea. Akupe uwezo, akupe maarifa ya kuelewa kweli kwamba kuomba msamaha watu unaowakosea, unapogundua, unaweza ukamkosea mtu lakini usigundue. Ila unapofika mahali pa kugundua kuwa umemkosea, muombe tu msamaha. Utaona maisha ni laini, maisha ni raha. Tukimwangalia kwanza Mungu wetu ambaye ndiyo baba yetu aliyetuumba, tunaona kwamba amekwisha kutusamehe na wala hakumbuki dhambi zako wala dhambi zangu. Na hili tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya ile 43 ule mstari wa 25. Tutasoma Isaya 43 mstari ule wa 25. Na wewe kama una Biblia yako unaweza kufungua ili tuende pamoja. Ngoja nisome hili andiko. Isaya 43 ule mstari wa 25. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu alipotusamehe, alipokusamehe, aliponisamehe, amezifuta dhambi zetu. Hilo ni jambo la kufurahisha, wala hazikumbuki. Hali kadhalika na sisi ni watoto wa Mungu. Hebu tuige kutoka kwa Mungu wetu, kwa sababu ndio anatupa uwezo. Tunapoamua kusamehe, tusamehe. Sasa unaweza ukasamehe ukakumbuka kwamba yule mama mchungaji alinikosea, lakini hutakuwa na uchungu. Haina maana kwamba utasahau. Mungu anasema anasahau, lakini sisi tunaweza ukakumbuka kwamba siku moja alinitendea vibaya, lakini bado unakuwa na amani, bado unakuwa na furaha. Kwa hiyo tunaona kwamba tangu Mungu alipokusamehe hajawahi kusema kwa jinsi ulivyokuwa mdhambi nilikusamehe, lakini sitasahau. Mungu hajasema hivyo. Kwa hiyo hawezi kusema ulivyokuwa jambazi, ulivyokuwa muongo.
Ulivyochonganisha hata ukavunja ndoa ya ndugu yako, mimi sitasahau. Mungu alishasahau kabisa, alishaziacha dhambi, alishazisahau dhambi zako, alishaziweka mbali kama magharibi na mashariki ilivyo. Kwa hiyo anapokuangalia wewe, anakuona wewe ni mtoto wake, wewe ni mwana wa Mungu usiyekuwa na dhambi wala hatia, kama tulivyosoma katika Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17 na Zaburi 103 ule mstari wa 12. Sasa tunapoendelea na somo hili, tunamwangalia Bwana Yesu akiwa mchungaji mwema, akiwa mwalimu mzuri. Siku moja Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuhusu kusamehe au kuhusu msamaha. Aliwafundisha kuwasamehe wale wote waliowakwaza. Neno hili kukwaza ndio tunatumia mara nyingi, lakini hasa waliowaumiza. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba wawasamehe wote waliowakwaza au waliowaumiza. Na tutasoma katika kitabu cha Luka sura ya 17. Tutasoma katika kitabu cha Luka sura ya 17 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maneno yangu yanasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagiwa lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Mstari wa 3 anasema, jilindeni, kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Mstari wa 5 unasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Tunaona hapa ni Bwana Yesu mwenyewe alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Na tukisoma ule mstari wa 3, Yesu alisisitiza ya kwamba makwazo lazima yatakuwepo, yani kutofautiana, hali ya kutofautiana itakuwepo, hali ya kuumizana inatokea kwa sababu sisi ni wanadamu, tumeumbwa na tuwa pekee. Jinsi nilivyo mimi sivyo ulivyo wewe. Utofauti wetu unaweza ukatuingiza katika hali ya kukwazana, na ndio maana alisisitiza kwamba makwazo kwa kweli huwezi kuepukana nayo, lazima utakutana nayo. Na kwa sababu Yesu aliwasisitiza, wanafunzi wa Yesu wakamwambia katika ule mstari wa 5 kwamba Bwana, tuongezee imani. Hapa tunaona kitu kingine cha kipekee. Bwana Yesu, unajua, alitembea na wanafunzi wake katika maeneo mengi tu. Alikuwa akitembea, akiponya, akifungua watu walikuwa wamefungwa. Sikuona, sijawahi kuona, labda wewe mwenzangu, lakini mimi sijawahi kupata ambapo waliona kwamba Bwana tuongezee imani na sisi tufanye kazi kama wewe unavyofanya. Lakini katika suala hili la kuomba msamaha, Yesu alipokuwa anawafundisha wakamwambia, Bwana tuongezee imani, kionyesha kwamba kusamehe na kuomba msamaha ni jambo ambalo limeshikiliwa sana na adui. Wewe ukitaka ushinde, hakikisha unajikita katika neno la Mungu na unakuwa na ushirika mzuri na Mungu. Itakuwa ni rahisi kwako kumsamehe mtu aliyekukosea. Alafu tunapoangalia katika maandiko haya, Yesu alisema ole wake mtu yule anayesababisha makwazo. Hata mimi nakwambia ole wako wewe unayewaumiza wengine, unayewakwaza wengine, ole wako. Yamkini wewe mwanamke umekuwa kikwazo kwa kumuumiza mume wako, au wewe mtoto umekuwa kikwazo cha kumuumiza mama au baba au jirani au rafiki. Ole ni wako. Biblia imesema ole ni kwa yule aletaye makwazo. Alafu Yesu alitoa tahadhari kwa wanafunzi wake Kujilinda nayo, kwa sababu yapo. Kwa hiyo alitaka tujilinde. Mtu wa Mungu jilinde. Makwazo yatakuja, utaumizwa, unajilinda. Na ulinzi ulio sahihi ni kuchagua kumsamehe mtu anayekuumiza, ni kuchagua kuomba msamaha unapogundua umemuumiza mtu. Katika mstari wa 4 tunaona kwamba, kwanza kabla hatujaenda mstari wa 4, Yesu aliposema kujilinda nayo, yani kujilinda na makwazo, alijua kabisa kwamba makwazo ni hatari, makwazo yanaleta maumivu. Alitaka wawe makini wasinaswe na makwazo. Katika mstari wa 4 walimsikiliza kwa makini, hasa alipowaambia ndugu akikukosea mara 7 kwa siku, alafu akarudi kwako na kuomba msamaha, unatakiwa umsamehe. Wewe msamehe tu. Na hata katika Mathayo ile sura ya 18 ule mstari wa 21 na 22, Yesu aliendelea kuwafundisha wanafunzi wake juu ya msamaha. Na kwa sababu ni neno la Mungu, tunapoliunganisha Yesu, tunapounganisha Mathayo 18:21, 22 na Luka 17 mstari wa 4, Yesu alisema mara 7 kwa siku. Lakini katika Mathayo anasema Petro alimuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi kwa siku? Petro akasema au mara 7. Yesu akasema hapana Petro, unatakiwa iwe hata 7 mara 70. Hapo unaangalia sasa jinsi ambavyo Bwana Yesu aliendelea kusisitiza kuhusu msamaha. Ukitafakari sana, yani Mungu ametuwekea utaratibu wa kusamehe ili tuendelee kuwa na furaha, ili tuendelee kuwa na amani. Yesu mwenyewe alisema kabisa kwa Petro, sikuambii mara 7 tu, hapana Petro, hata 7 mara 70 kwa siku. Kwa hesabu ya haraka haraka jamani, mara 490 kwa siku. Alikuwa anamaanisha kwamba hatutakiwi kukaa na vitu moyoni vinavyotuumiza. Hatutakiwi kukaa kuwaumiza watu, tunatakiwa tuwafungue watu na sisi wenyewe tujifungue kwa kuamua kusamehe. Unatakiwa kusamehe mtu wa Mungu. Yesu alikuwa anaziba kabisa kabisa nafasi ya kuwa na chuki, fitina, kuwa na maumivu moyoni, kuwa na uchungu, kuwa na hasira za ndani ndani katika maisha yangu au katika maisha yako ya kila siku. Kila siku samehe, omba msamaha na uwe na bidii kuishi kwa amani na utulivu na watu wote wanaokuzunguka. Na hili tunaangalia katika Waibrania sura ya 12. Tunaangalia katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 ule mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumuona Bwana hatusubiri kumuona mbinguni tu, tunasubiri kumuona hata hapa duniani. Nadhani hata katika maisha ya kawaida umewahi kusikia mtu amesema nimemuona Bwana. Maana yake amepata ushirika wa Mungu, amemuona Mungu alivyomhudumia. Kwa hiyo unapoamua kuishi maisha ya amani na furaha na watu wote, unapata ushirika wako na Mungu. Kwa hiyo inatupasa tuamue kweli kukata shauri, kuomba msamaha, kuachilia chuki, kuachilia fitina, kuachilia hasira za ndani ndani, ili tubaki na utulivu na amani katika maisha yetu. Katika ule mstari wa 5, kwa kweli waliposema na Mungu, waliposema na Bwana Yesu kwamba Bwana tuongezee imani, suala la kusamehe mtu aliyekukosea au kuomba msamaha uliyemkosea linahitaji nguvu, zinahitaji nguvu za kiroho, sio nguvu za kimwili tu. Inahitaji uwe na nguvu za Mungu katika maisha yako, na hizo nguvu ni ule upendo wa Mungu wa kweli, ule upendo wa agape ambao unakaa ndani ya roho yako, unayokaa nao, ndio unakusaidia kuamua kuutoa kwa mtu mwingine, Kuamua kusamehe mtu aliyekukosea. Na tunaposoma Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 inatuagiza kwamba tangia enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu tunauteka. Na wewe uwe miongoni mwa watu wenye nguvu wa kuuteka ufalme. Maana yake ukiuteka ufalme wa Mungu, wewe utasamehe waliokukosea, utaomba msamaha uliowakosea, utachukua hatua ya kuwahurumia wale watu ambao wamekukosea, maana wako kwenye kifungo. Ukisamehe unapata amani, unapata furaha, unapata bubujiko. Ahadi za Mungu ambazo ameahidi katika neno lake zinatiririka katika maisha yako. Omba msamaha, omba, toa msamaha, na msamaha utoke katika kilindi cha moyo wako. Huo ndio msamaha wa kweli. Maana kuna watu pia wanaombaka msamaha geresha, anakuambia nimekusamehe basi yaishe. Tutaendelea kujifunza katika sehemu nyingine hata jinsi ya kuomba msamaha, hata jinsi ya kutoa msamaha. Hawa wanafunzi kwa kweli walikuwa na Yesu, walitembea naye, wakaona miujiza mingi, na walipoona hata walimuona kipofu akifunguliwa, walimuona hata yule Msamaria aliyekaa na Yesu kisimani akiokoka, walimuona hata Lazaro alipofufuliwa. Hawakuwahi kumuomba Yesu awaongezee imani, lakini kwenye kuomba msamaha, Yesu alipowafundisha kuomba msamaha, waliona kwa kweli wanahitaji nguvu, wanahitaji uweza, wanahitaji upendo wa Mungu utembee katika maisha yao. Kusamehe na kuomba msamaha ni tendo la upendo sana, narudia tena. Ni tendo la ukarimu, ni suala la kuamua kukata shauri kama vilivyokata shauri kuokoka. Kata shauri pia kuomba msamaha. Na ukikata shauri, uweza wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu iko pamoja na wewe kukuwezesha. Maana ni mpango wa Mungu ulio katika neno lake kwamba tuwasamehe waliotukosea na tuombe msamaha kwa wale ambao tumewakosea. Tumezungumza katika maandiko haya katika kitabu cha Luka ile sura ya 17 kuhusu makwazo, kwamba lazima hayana budi kuja, lazima yatakuwepo. Sasa pia katika maandiko haya tunaona Bwana Yesu wakati akiwafundisha wanafunzi wake alisema, ole ole ni kwa yule aletaye makwazo, au ole ni kwa yule anayeumiza wengine. Sasa tukiangalia kwazo au tendo la kumuumiza mtu, unapoumizwa, yani tendo la wewe kukwazwa sio tatizo, na tendo la wewe kuumizwa sio tatizo. Tatizo ni namna unavyoitikia unapoumizwa au unapokwazwa, unachukua hatua gani? Siku moja nilikuwa na wanafunzi wangu wa shule ya sekondari, high school St. Anthony. Nilikuwa nikiwafundisha kuhusu swala la maumivu au makwazo. Nikawauliza, hebu rafiki zangu niambieni, we ukikwazwa huu unachukua hatua gani? Walinipa majibu mimi mwenyewe mpaka nilishangaa. Mmoja akaniambia hivi, mama, mimi nikikwazwa huwa ninakimbia kwenda kitandani, nachukua nguo najifunika, alafu nalala kimya. Hiyo ni hatua yake anachukua. Mwingine akasema, mimi nikiona mtu amenikwaza au mtu akiniumiza, huwa ninaenda sokoni natafuta chakula kizuri ninachokipenda, alafu ninakuja napika na kula angalau nipate furaha. Hiyo ni hatua aliyochukua huyo mwingine. Na mwingine akasema, mimi ninakuwa na vurugu wewe, nikikwazwa na vuruga vuruga nguo zangu, na vuruga vuruga vyombo, napiga makelele. Mwingine akasema ninapiga makelele alafu ninatulia. Alafu akaniuliza, hebu tuambie na wewe mwalimu, au tuambie na wewe mama, ukikwazwa wewe huwa mwalimu unafanya nini unapoumizwa? Nikamwambia kwa kweli Na mimi huwa napambana sana na hali ya kubeba uchungu, hasira, kisasi, fitina, chuki. Sitaki vikae moyoni mwangu, nilishakataa. Na nikiona vinataka kuingia na vizuia, huwa nashinda kabisa na baki salama, hata kama kwazo lipo litazidi kubaki hapo, lakini sitaliruhusu lijenge makao katika moyo wangu. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo hawa marafiki zangu waliniambia, na wewe pia najua una njia. Lakini niendelee kukutia moyo, njia iliyo rahisi ni kuamua kusamehe au kuamua kuomba msamaha unapogundua umemkosea mtu. Makwazo kwa kweli ni mtego unaotegwa na shetani. Na kwa sababu ni mtego unaotegwa na shetani, amewakamata wengi katika huo mtego. Viongozi mbalimbali katika jamii, hata katika familia, hata katika kanisa, hata katika maofisi, wamekumbwa na mtego wa shetani, wamekwazwa au wameumizwa, au badala yake wao wameumiza wengine. Viongozi wa serikali, viongozi wa kanisani, viongozi wa dini wamenaswa kwenye mtego. Mtego huu ambao shetani ameutega. Mbali ya viongozi, hata wanandoa waliooana, mlipendana, sasa mmejikuta mmeingia kwenye makwazo. Tokeni kwenye huo mtego, ni mbaya. Marafiki wamekamatwa kwenye mtego, wazazi na watoto wamekamatwa katika mtego huu. Ni mtego ambao una udanganyifu uliojificha. Mtu aliyeumizwa au mtu aliyekwazwa anasema hivi, mimi sina tatizo hata kidogo. Huo ni udanganyifu. Anasema si yeye ndiyo aliyeniumiza Bwana, si yeye ndiyo aliyenikwaza. Maana hata katika Luka, kama tulivyosoma katika Luka sura ya 17 mstari ule wa kwanza b, neno la Mungu limesema ole ni kwa yule anayeleta makwazo, jambo ambalo ni kweli. Lakini je, wewe ambaye umekwazwa, mbona umejaa uchungu moyoni namna hiyo? Je, ni halali? Je, wewe uliyejaa hasira za ndani ndani namna hiyo ni halali? Je, wewe uliyejaa kisasi kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya yule uliyompenda namna hiyo ni halali? Na Mungu anashauri katika neno lake, usilipize kisasi. Wewe unalipiza kisasi, alafu unasema si yeye ndiye aliyenikwaza. Tafakari vizuri, mtu wa Mungu. Hebu rejea, jirejeshe, alafu utafakari. Lipo tatizo. Ole ni kwa yule aliyeleta makwazo, lakini na wewe unaweza kujikuta umeingia kwenye ole pasipo kujua. Rafiki yangu mpendwa, nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, funguka toka katika mtego wa shetani. Umekamatwa, amekukamata kwa sababu tangu ulipokwazwa umekuwa ni mtu wa chuki na huyo mtu aliyekukwaza, umekuwa ni mtu mwenye uchungu. Akitokea njia hii unatokea njia nyingine. Hilo ni tatizo. Umenaswa. Shetani amekunasa, amekuweka kwenye mtego wake. Mimi nakumbuka wakati tulipokuwa wadogo, mimi ni mtu wa ziwani, nimezaliwa kuziwani huko mkoa wa Mara, tumezaliwa kando kando ya ziwa. Tulikuwa tunaenda kutega kaka zangu. Mimi ni mtoto wa kike wa kwanza katika familia yetu. Kwa hiyo nilizoea kucheza na kaka zangu waliotangulia. Walipokwenda kutega, na mimi nilikuwa na ndoano yangu. Kwa hiyo tulienda kutega, walikuwa wanatumia kitu kinaitwa chambo. Chambo ni kitu chochote ambacho unaweza kuweka kwenye ndoano kikaficha ile hali ya ndoano isionekane. Kwa mfano, tulitumia ugali, tulitumia sabuni, tulitumia hata minyoo ya kule kando kando ya ziwa. Unaweka kwenye chambo alafu unatupia kwenye maji. Samaki akija haoni ndoano, anaona chambo. Chambo hicho ni ugali, chambo hicho ni au visamaki vidogo vidogo kama unataka samaki wakubwa. Kwa hiyo samaki akija anaangalia, Anaona hapa kuna chakula, anaanza kukisogelea chakula, hajui kwamba kwenye hicho chakula ni ndoano imo ndani. Na hao akina kaka kwa kweli walivitumia sana, na mimi nikawa najifunza. Kwa hiyo nikaelewa kwamba huwezi kumnasa samaki pasipo kutumia chambo. Hata wale wawindaji wa kawaida wanaowinda wanyama wakiweka mtego lazima unafichwa, mtego huwa huweki wazi. Kwa hiyo kaka zangu na mimi tulitumia chambo ili kumvuta samaki ale anaswe, na kama angekula na kunaswa kwetu tungeshangilia, tumepata kitoweo, tumepata chakula. Lengo hasa la kutumia kwa kweli chambo ilikuwa ni kumwangamiza au kumpata samaki ili tupate kitoweo, hata kama ni mnyama. Unapotumia chambo, shida sio upate tu yani chambo kiwepo, unataka umpate yule ambaye umemtega. Sasa basi, nikutie moyo mtu wa Mungu, ujue kabisa kwamba makwazo yamekuingiza kwenye hali ya hatari, jinsi ulivyoitikia. Nimekupa mfano wa wale vijana marafiki zangu walivyoniambia, na wewe umeitikiaje kuhusu makwazo? Umeitikiaje ulivyoumizwa? Umechukua hatua gani? Au umejipongeza ukasema sio mimi sina matatizo, wenye matatizo ni hao walionikwaza. Wewe unajiita mtu wa Mungu mzuri mtakatifu, lakini kuna eneo ambalo umenasika, eneo la kukaa na uchungu, kukaa na hasira, kukaa na chuki. Umekuwa ni mtu wa kisasi, unalipiza kwa sababu umetendewa vibaya. Na kuamuru kwa upendo na kwa neema, funguko utoke katika huo mtego wa shetani aliyokutegea na amekunasa. Wewe uliyeshindwa na makwazo au uliyeshindwa na mambo mabaya uliotendewa na mtu yeyote, haijalishi ni nani, anaweza kuwa ni mdogo au ni mkubwa, lakini umeumia, umekwazika. Naomba chagua kusamehe, na usipoomba msamaha, usipotoa msamaha, tayari umemeza chambo cha shetani. Umemeza kile chambo cha udanganyifu kwamba yeye ndio aliyeniumiza, mimi sina matatizo. Mtu wa Mungu, una tatizo kwa sababu umebeba vitu vigumu moyoni mwako. Kumbuka moyo wako au moyoni mwako, kama umebeba watu, umemeza watu, umebeba uchungu, yani mwingine anasema una bifu au una kitu chochote ambacho umekishikilia kwa sababu ya kutendewa vibaya, una hasira za ndani ndani. Ukumbuke kabisa kwamba moyo wako, rafiki yangu na mpendwa wangu, ni mahali pa kulitunza neno la Mungu. Huna sababu ya kumtunza mtu moyoni mwako. Usiku unalala unamtafakari, ukitembea unamtafakari, ukimuona unaumia. Nakumbuka kuna swali liliulizwa wakati fulani, kuna mtu aliuliza akasema, hivi kweli wewe umewahi kuumizwa? Mimi kweli nimewahi kuumizwa, si kwamba sijawahi kuumizwa, nimewahi kuumizwa, na ndio maana nafundisha baada ya kupona. Kwa hiyo nina ujasiri wa kukufundisha. Nimewahi kuumizwa na nimesamehe, na wewe ndugu yangu uliyeumizwa na kushauri, samehe, uwe huru. Moyo wako sio mahali pa kubeba makwazo au kubeba mtu. Mwingine amembeba mama yake, mwingine amembeba shangazi, mwingine amembeba mume wake, mwingine amembeba mke wake. Usiwabebe watu moyoni, liweke neno. Zaburi 119 mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Weka neno la Mungu moyoni. Moyo wako sio mahali pa kubeba watu. Unalala unatafakari. Hapana, moyoni mwako ni mahali pa kutafakari neno la Mungu kama inavyosema katika Joshua sura ya 1 mstari ule wa 8 kwamba hilo neno la Mungu litafakari mchana na usiku. Lazima uweke mkakati thabiti kuyadhibiti mambo mbalimbali yanayoweza kukuumiza au makwazo. Uhuru kutoka katika maumivu ya ndani, uchungu moyoni ni muhimu mno kwako, ni muhimu kwa kila mtu. Wewe uliyeumbwa na Mungu, wewe mtu wa Mungu, wewe rafiki yangu, wewe mtu wa Mungu, na kuita kwa upendo, toka katika maumivu, toka katika uchungu, geuka, liweke neno la Mungu katika moyo wako. Alafu kisha liweka neno la Mungu katika moyo wako, toa tangazo. Toa tangazo kwamba moyo wangu ni mahali pa kuliweka neno la Mungu, na mwili wangu ni hekalu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sio mahali pa kubeba vitu vingine. Moyoni mwangu nimejaa upendo, nimejaa huruma, nimejaa kusamehe. Maana wewe ni hekalu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa mtangazie shetani na wapambe wake kwamba katika hekalu hili sina chumba, sina chumba cha kumweka mtu, nina chumba cha kuweka upendo, nina chumba cha kuweka amani, nina chumba cha kuweka furaha, nina chumba cha kutenda wema, wala sio kulipiza kisasi. Makwazo yameharibu mahusiano kati ya mume na mke, rafiki, kati ya wafanyakazi na viongozi wao, kati ya watu mbalimbali. Yamezuia kabisa baadhi ya watu hata kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi. Wengine wameacha kabisa, wamekuwa viwete katika ufalme wa Mungu. Usiwe kiwete. Unajua unakuwaje kiwete? Unapoamua kuamua kushikilia makwazo. Kwa mfano, labda hata kanisani, labda ulikwazwa na mchungaji, unasema siendi kanisani mimi, au kwenye chama cha wanawake siendi, kwenye WWK mwenyekiti amenikwaza. Unabaki nyumbani, huendi ibadani, hushirikiani na wenzako, unakaa kiwete katika ufalme, unabaki upo tu. Funguka mtu wa Mungu, uchague kusamehe. Utafiti na uzoefu unaonyesha kwamba uhusiano unapokuwa wa karibu zaidi, ndivyo kwazo linakuwa na maumivu makali zaidi, linakuwa baya zaidi, linakuwa la hatari sana. Na hiyo tunasoma katika Zaburi 55 ule mstari wa 12 mpaka wa 14, tunamuona mtumishi wa Mungu anayeitwa Daudi analalamika. Nitasoma Zaburi 55 mstari wa 12, anasema hivi: kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano au na makutano. Yaani Daudi alikuwa analalamika, anasema aliyemtukana, anatuambia katika Zaburi hii kwamba aliyemuumiza hakuwa adui, alikuwa ni rafiki. Hiyo ikionyesha kwamba mtu unayempenda, mtu anayekujali na wewe unamjali, umetoa vingi kwake naye ametoa vingi kwako, anapokuumiza unaumia sana. Nimewahi kusikia au hata umewahi kusikia mtu analalamika, jamani, yani wameniibia, lakini hata mdogo wangu afadhali angekuwa mtu mwingine. Nadhani hata wewe umewahi kusema hivyo. Kwa kweli unaweza kusema nimemlea, nimemsomesha, nimefanya mengi kwa ajili ya mdogo wangu, amesoma hadi chuo kikuu, nilikuwa nauza vitumbua, jamani, ameniibia. Unasema afadhali angeniibia mtu mwingine, lakini sio mdogo wangu. Niishe kwa kukupa ushuhuda. Kuna ushuhuda ulio hai wa baba mkwe na kijana wake ambaye alikuwa shemeji yangu. Huyu baba mkwe alitaka kumpiga mke wake ambaye huyu kijana ni mama yake. Kijana akainuka kugombelezea, kwa nini baba unampiga mama? Alimzuia, usimuumize mama. Matokeo baba huyu ambaye ni baba mkwe akaja juu, kwa nini anamzuia kumpiga mke wake, na kijana anasema usimpige mama. Wakapigana baba mkwe na kijana wake. Huyu shemeji yangu alichukua nini hii upinde, alichukua mkuki akamchoma baba yake kwa hasira. Yule baba akafa pale pale. Na alipofanya hivyo, yule kijana alipogundua kwamba baba yake amefariki, alienda na yeye akajinyonga. Unaliona jambo lilivyo kubwa. Alipojinyonga ilileta hasara, ilileta maumivu makali. Uhusiano unapokuwa wa karibu, maumivu au makwazo yanakuwa makali. Na lingine tena moja nalo nikuambie, kuna baba mmoja ambaye ni mwanajeshi. Alienda jeshini. Alipoenda jeshini akamwacha mke wake. Aliporudi akakuta mke wake ana mimba ya kujifungua. Mwanaume aliumia, akasubiri mwanamke ajifungue. Mwanamke alipojifungua akakaa kama mwezi, akapata nguvu ya kwenda kuchota maji. Alipoenda kuchota maji akamwacha mwanaume na huyu mtoto kitandani. Unajua alichokifanya? Yule mwanaume alichukua kisu akakata kichwa cha yule mtoto. Alafu akamsubiri yule mwanamke atoke kuchota maji. Yule mwanamke alipotoka kuchota maji, yule mwanaume ana hasira, akamwambia chukua kitoto chako mpelekee yule aliyemzaa. Hiyo ndio inaonyesha maumivu yanakuwa makali wakati mahusiano yanapokuwa ya karibu. Na lingine, baba mmoja alilewa akamwingilia mama yake mzazi. Alipoerevuka asubuhi, alichukia, alichukua kisu akakata ile sehemu ya ume, akasema umenifanya nimefanya kitu cha ajabu. Maumivu yanakuwa makali, yanakuwa ya hatari, yanakuwa ya hasara kubwa wakati mahusiano yanapokuwa ya karibu mno. Kesi zenye mambo ya kutisha ni za wale wanaopendana, waliozaliwa pamoja, waliooana, wanandoa. Inapotokea mwanaume na mwanamke wameumizana, madhara yanakuwa ni ya ajabu, ni ya kutisha mno, kinyume na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba ndoa pawe ni mahali pa usalama, pa amani, na wanandoa wenyewe wawe ni watu wanaoishi kwa amani pamoja na watoto, jamaa zao, hata jamii nzima. Lakini sivyo, ni jambo la kutisha kwamba kwenye ndoa kunakuwa na mambo magumu. Mungu atuhurumie na Mungu atuponye. Tukumbuke Yesu alivyomwambia Petro, sikuambii kusamehe mara 7 kwa siku, hata 7 mara 70. Unatakiwa uwasamehe wote waliokukosea ili uwe na amani, ili uwe na furaha. Mtu wa Mungu, kumbuka kulizingatia neno la Mungu, uwe salama. Nikushukuru kwa kusikiliza. Usiwe tu msikilizaji, kuwa mtendaji wa neno. Utapata furaha, utapata ushindi. Nikutie moyo kwamba kusamehe ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kama hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kushauri mchana wa leo lipokee neno, na ninaenda kukuombea. Ukiwa tayari kumpokea Yesu, kubali kufata haya maneno. Sema, E Bwana Yesu, naomba nirehemu, nisamehe dhambi zangu zote, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kunisamehe. Shetani na kazi zako nimekukataa. Na naomba nikuombee yo ambaye umekaa na mambo magumu moyoni mwako na hujasamehe. Mungu akupe neema. Mungu, ninakusihi kwa upendo na kwa ukarimu mwingi, mjaze huyu mtu wako wa kike, wa kiume, mtoto au kijana, mjaze nguvu zako aweze kupokea uweza unaotoka juu. Aachilie nguvu ya msamaha, nguvu ya kuomba msamaha ingie ndani mwake, aachilie, aombe msamaha, awe huru, na waachilie wote mikononi mwako, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Nikushukuru na kukupa pia namba yangu ya simu. Ukipata muda, labda una swali au una kitu cha kuuliza, utaniuliza. Chukua namba hii 0699734823. Narudia tena 069974734823. Mungu akubariki sana. Uwe na amani, uwe na furaha katika Kristo Yesu, na Mungu awabariki. Tutaonana tena kipindi kingine. Amen.